Aliyekuwa waziri wa afya tulimuuliza hilo swali katika mkutano mmoja, akasema pesa ambazo ulitibiwa nazo ama zenye ulilipa na haukutibiwa zilisaidia Wakenya wengine. I've never been heartbroken kama hiyo siku.
Sasa unaona?
Na ni mambo ambayo ninakuuliza wewe kama mbunge, mna lipi ambalo mtasaidia Wakenya kujihisi bora na kutrust what is happening in the country, at least wapate matumaini hata kama hawatapata suluhu?
Hata mimi wamenikata, walinikata NHIF last month. Sasa hiyo pesa yangu imetibu Mkenya gani?
Ni maswali ambayo mnastahili kutusaidia.
Kwa hivyo hii serikali mambo mingi ni wizi, ukora ndio mingi, lakini tuliambia Wakenya na choices have consequences. Inaonekana vile tulisema they will live with these consequences for the 5 years to come until they make a different decision. Mambo tutakuwa tunaongelea tu na mambo ya scam, scandals after scandals.
Umesema tutateseka.
Kwa hivyo we are not safe in any way. Ukiangalia zile vitu walitangaza parastatal, zile walitangaza kuuza ni nyingi sana, including KICC, including Kenya Pipeline, kila kitu ilikuwa inauzwa. Ni vizuri ODM ilienda kotini na tukasimamisha hiyo vitu, na hata hiyo act walikuwa wanatumia is unconstitutional, na kwa sababu ya numbers walipitiza eti wa bypass parliament, na hawa same MPs hawa wananunuliwa, wale wale walipiga yes kwa ile mswada wa finance bill, ndio hao hao walifanya hiyo maneno na ikapeana hawa nguvu sasa ya kutaka kuuza kila kitu, hata Kenya yenyewe itauzwa.
Sasa mheshimiwa, wewe ukizungumza kwa kupoteza matumaini namna hiyo, how about the real Kenyans mwenye ni Mkenya wa kawaida pale mashinani, unadhani atakuwa na imani na chochote?
Nilikuambia na bado narudia ya kwamba bunge ya saa hii wale watu walipigiwa kwa UDA ni wale watu wanaabudu mtu mmoja, hawana haja na wale watu waliwapigia kura. Wao wako kwa mtu yao ule wanakaa na yeye, wanasema chama. So ile kitu analeta yoyote, hata kama ni mbaya, hawajali.
We.
Hata hiyo nini ya privatization tulikataa tukapinga, lakini wanasema wako na numbers, walikuwa wanaitwa State House, wanatoka huko wanapiga vile State House imesema. Kwa hivyo naomba tu wabunge warudi wajue kazi yao ni gani.
Yo.
Mbunge ako kwa serikali, lakini hayuko kwa executive. Serikali iko mara tatu, iko executive, iko legislature na iko ya judiciary. Na mtu wa legislature ajue kazi zake ni tatu, asifanye kazi ya executive. Wao kazi yao wanaenda wanadanganywa, nyinyi mko kwa serikali, hao wengine hawako kwa serikali. Sasa wanafanya kazi ya wale watu ambao hawako kwa wale wako kwa executive, na hiyo ndio mahali wameumiza mwananchi.
Hapo ndio shida ilipo.